Naam.
Lakini vyema tukapata majibu ya kina, si ndio?
Inawezekana watu wengi huwa wanakutana na haya mambo ya ikolojia, wameshawahi kusikia ama umeshawahi kufanya kitu ambacho kinaendana na masuala ya ikolojia, lakini usijue kwamba umehusika.
Yeah. Okay. Mimi najua utalii ikolojia. Sasa mtazamaji, kutupatia majibu mazuri tu, nimeeleza dondoo zote ambazo tutajadili katika kipindi kwa siku ya leo. Na kwa bahati nzuri sana, na kila Jumatano huwa tuna utaratibu tu wa kuongelea masuala mazima ya uwekezaji, maendeleo, hisa, mambo mengi tu. Na mgeni wetu kama ilivyo kawaida ni ndugu Boniface Ndengo. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Bernard.
Naam, na Jumatano nilikuwa nafuatilia pia toka tulivyomaliza kwenye kipindi, nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia ambayo tunajadili kama huwa yanafikia wananchi, walikuwa wanauliza maswali mengi sana.
Ndio.
Lakini mimi nikawa naambia bwana mhusika yupo, kwa hiyo wasiliana naye moja kwa moja.
Kusema kweli hata mimi hii wiki nimepata simu nyingi sana, simu nyingi sana, na bahati nzuri kumbe bwana Star TV wanafuatilia tu nchi nzima.
Okay. Ndio.
Naam.
Na nje ya nchi.
Na mpaka nje ya nchi. Nimepata simu kutoka karibia mikoa yote.
Okay.
Yani mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Rukwa, Katavi, Lindi, Kigoma,
Ndio.
Yeah.
Kagera.
Wote walitazama kipindi.
Wanatazama, na kwa sababu ulifanya vizuri kuambia kila Jumatano.
Okay.
Kwa hiyo wananiambia nimeona kipindi kitakuwa kila Jumatano, tutakuwa tunafuatilia.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wamejipanga hapa sasa hivi wanafuatilia.
Na unajua hili eneo la uwekezaji mzee ni geni, watu wengi hawalijui, alafu ni eneo la muhimu.
Ndio. Na lazima watu walielewe vizuri.
Kwa hiyo nashukuru kwamba umetengeneza hiki kitu angalau watu wale darasa.
Na sisi kila Jumatano ni kutoa shule tu. Kwa hiyo matokeo ya shule yetu ni wewe kufikia malengo yako.
Elimu haina mwisho.
Kabisa.
Ndio, elimu ni bahari. Sawa. Ikolojia ya uwekezaji ni kitu gani?
Asante sana. Hili neno ikolojia kwa Kiingereza linatumika kama investment ecosystem.
Okay.
Unajua kuna wakati Kiswahili tunakosa maneno, kwa tunaazima maneno kutoka kwenye, tunakopa
Ndio. Tunakopa.
Unayakopa
Ndio.
maneno kutoka kwenye tasnia.
Lugha za kigeni na nyingine.
kwenye lugha nyingine za kigeni.
Lakini pia hata kwenye Kiswahili chenyewe kuna baadhi ya maeneo yana misamiati michache, kama eneo la fedha na uchumi ni
Ndio.
Ndio.
kati ya eneo ambalo tuna misamiati michache.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye mifumo ya kamusi za kawaida unaweza usipate, lakini ukiingia kwenye Google, AI sasa hivi akili mnemba, unapata vizuri investment ecosystem. Kwa Kiswahili ndio ikolojia ya uwekezaji.
Naam.
Okay, ni nini?
Huu bwana ni uwanja. Tukisema ikolojia ya uwekezaji ni uwanja ambao wadau mbalimbali wa uwekezaji wanakutana au wanaingiliana au wanashirikiana kuwezesha shughuli za uwekezaji kufanyika.
Ehe. Ndio. Ndio.
Hii ndio ikolojia, kwamba ni uwanja. Kwa mfano ukiongelea timu inapokuwa ikicheza pale uwanjani, watu tunaona wale wachezaji 11, lakini ukweli ni kwamba pale ndani kuna watu wengi sana wanashiriki ile mechi.
Ndio. Na kila mtu ana nafasi yake pia. Ndio.
Kuna kile kikosi cha ufundi,
Ndio, timu ya ufundi, kamati ya ufundi.
kamati ya ufundi iko pale, lakini kuna wale mashabiki.
Ndio.
Kamati ya ufundi nyingine kubwa hiyo.
Kamati ya roho mbaya.
Kuna kamati za roho mbaya, kuna watu kama mashirikisho ya michezo, wote wale wanatengeneza ikolojia ya michezo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye uwekezaji pia kuna wadau ambao wanashirikishana, wanashirikiana na kila mmoja anafanya wajibu wake kusababisha shughuli za uwekezaji kufanyika.
Ndio, ni kina nani hao?
Ndio.
Hapo ndio sasa tunatengeneza hiyo ikolojia ya uwekezaji au investment ecosystem, kwamba ule mfumo mzima ambao unahusisha shughuli za uwekezaji kuanzia ubunifu wa miradi mpaka kuja mtu anawekeza na kupata faida. Sasa kwa mujibu wa utafiti ambao nimeufanya hii wiki uliponipa hii kazi ya kuangalia uwanda huu, nimekuta hapo kuna wadau kama 8.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa niwataje tu haraka haraka afu tuwachambue
Karibu.
Wadau wa uwekezaji.
wadau wa uwekezaji, key players.
Key players katika eneo hilo la uwekezaji katika
Yes. Na mdau namba 1 kabisa ni serikali ambaye anahusika kutengeneza, kusafisha uwanja na kutengeneza mazingira ambayo hawa wadau wengine watacheza.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na serikali anakuwa na taasisi zake. Kwa mfano ukiangalia kwa kwetu sisi Tanzania kuna kwanza kabisa kuna wizara maalum inahusika na masuala ya uwekezaji ambayo sasa kwa sasa ipo chini ya Profesa Kitila Mkumbo.
Ndio.
Tanzania Investment
Ministry of Investment and Planning,
Ndio.
Wizara, lakini pia kuna nani, kuna ndio cha uwekezaji.
wizara. Alafu kuna kituo cha uwekezaji, kituo kinaitwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Ndio.
Huyo ni naye ni mdau. Lakini pia nimefanya wakati napitia sheria ya uwekezaji, nimekuta mamlaka moja kubwa sana ambayo watu hawaijui, inaitwa Kamati ya Kitaifa ya Uwekezaji, ambayo ipo chini ya wenyekiti wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambayo ni kamati na watu wazito kweli kweli, yani mawaziri muhimu wote, uchukua waziri wa fedha, waziri wa uwekezaji, mawaziri wa ardhi, mawaziri wa masuala ya sheria na katiba, mambo ya sera, gavana wa benki kuu, wanakutana kupitia hiyo kamati ya uwekezaji ya kitaifa ambayo mwenyekiti wake ni waziri mkuu.
Ndio. Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Kwa hiyo huo ni upande wa serikali kama mchezeshaji wa masuala ya uwekezaji katika nchi.
Ndio.
Lakini kwenye uwekezaji huu, kwenye ikolojia hii uwekezaji pia kuna wabunifu.
Ndio.
Hiki kitu watu wengi huwa hawajui. Wabunifu ni wadau muhimu sana katika ikolojia ya uwekezaji. Hawa ndio wanasababisha miradi iwepo.
Ndio.
Na hawa wabunifu wengi tunatokea upande wa sekta binafsi.
Ndio.
Sekta binafsi nayo na sisi tuna matawi yetu. Tawi moja la sekta binafsi ni wabunifu. Yaani kaka Bernard, leo wewe ukibuni kitu ambacho kinaweza kikazalisha miradi Tanzania, kikazalisha solution fulani, hicho kinaweza kikatengenezewa mazingira kikaingia kwenye mfumo wa uwekezaji.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo wabunifu wanakuja kuwa watu muhimu sana katika ikolojia ya uwekezaji. Lakini pia kwenye uwekezaji kuna taasisi zingine za sekta binafsi. Kwa mfano makampuni. Unaposababu wewe unapotengeneza wazo lako, ili lile wazo liweze kuwa taasisi lazima litengenezewe mfumo wa kampuni.
Ndio.
Kwa hiyo kampuni sasa ile ambayo imetengenezwa kama kampuni ya uwekezaji. Na hapa tuna makampuni ya aina mbili. Tuna wawekezaji kutoka nje upande wa sekta binafsi, tunasema sekta binafsi ya nje. Kwa Kiingereza tunaita foreign direct investors. Alafu kuna wawekezaji wa ndani, domestic direct investors. Haya makampuni, kwamba kuna makampuni yanatoka nje kuja kuwekeza.
Hao wote wanapata fursa sawa.
Kila mtu ana namna yake. Kila mtu ana namna yake. Kuna makampuni yanatoka nje, alafu kuna makampuni ya ndani wanaitwa makampuni ya Kitanzania.
Ndio.
Hilo ni wao ni wadau namba 2. Wadau namba 3 ni taasisi za elimu. Taasisi za elimu zinasaidia sana kwenye masuala ya utafiti. Unajua wakati mwingine unaweza ukaja na wazo ambalo hata serikali yenyewe inapata utata namna ya kuliweka kwenye mfumo, kwenye uzalishaji. Kwa hiyo inabidi taasisi za elimu zitoe wataalamu wafanye utafiti. Masuala yale yanafanywa utafiti, alafu inajulikana nchi zingine wanafanyaje, alafu tunapata kitu fulani ambacho kinatusaidia sasa kukiingiza kwenye uwekezaji. Lakini kuna taasisi za fedha, mabenki. Mabenki. Kwa mfano Tanzania, nchi yetu peke yake Tanzania tuna benki mbili za masuala ya uwekezaji. Kuna benki inayoitwa TIB. TIB ni Tanzania Investment Bank, masuala ya uwekezaji.
Tanzania.
Japo kuna changamoto, lakini hiyo ni taasisi muhimu sana katika masuala ya uwekezaji.
Lakini ipo
Lakini pia kuna ile benki ya maendeleo ya kilimo, ile nayo katika mfumo wa biashara ya nchi, ile ni benki ya uwekezaji. Ni benki ambayo inapaswa kubeba mawazo makubwa. Kwa hiyo madam, kama una wazo kubwa ambalo yani wewe linakushinda, unalo sasa na
Na ninalo. Nalo hilo.
TADB.
moja ya taasisi ambazo, lakini sasa liwe lina base kwenye masuala ya kilimo.
Huko huko.
Kama lina base kwenye masuala ya kilimo, hiyo taasisi inaitwa TADB. Ni moja ya mchezaji muhimu sana katika masuala ya uwekezaji ambaye anaweza akakuwezesha akaweka pale bilioni 10, 40, 50 na shughuli ikafanyika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya ni hizo
Sawa sawa.
Taasisi za kifedha.
mataasisi hayo ya masuala ya uwekezaji. Lakini kwenye mabenki, tulikuwa tunaongelea mabenki. Wadau wengine ambao wanashughulika ni mamlaka zinazosimamia masuala ya uwekezaji, hasa masoko ya hisa.
Okay.
Soko la hisa ni moja ya instrument, nyenzo muhimu sana katika uwanda huu wa uwekezaji. Na watu wengi kwa sababu hatujaelewa umuhimu wa masoko ya hisa, tunahangaika na swala la mitaji kwenda kukopa benki. Lakini beni kwa sheria za nchi katika masuala ya uwekezaji, kama umebuni kitu kipya ambacho kinataka mtaji mkubwa, mahali sahihi na rahisi pa kwenda kujengea mtaji ni soko la hisa.
Rahisi.
Yaani pale ndio unaenda unaweka wazo lako, alafu wako watu wana hela zao wanasubiri mawazo. Kwa hiyo wanapokuja wanaangalia, mimi naweza kwenye hili wazo mnataka shilingi ngapi? Mimi nataka bilioni 40. Huyu anasema mimi naweka bilioni 1, huyu anaweka bilioni 2, huyu anaweka bilioni 3.
Ndo namna wanavyonunua wazo hivyo.
Lakini na sisi wadogo wadogo, mimi na wewe na madam tunaweza kuweka, na mimi naweka 500,000 yangu na huyu anaweka 100,000 yake, hata mpaka 10,000 unaweza ukaweka.
Ah, kumbe nayo inakubalika. Okay.
Tunamwezesha huyu mbunifu na wazo lake, alafu Biashara inakuwa kubwa, anaisimamia, inafanya biashara, alafu inaturudishia sisi faida zetu. Kwa hiyo mamlaka hizo za masuala ya masoko ya hisa ni wadau muhimu sana katika nyanza nzima ya uwekezaji.
Ndio. Mm.
Lakini kundi lingine muhimu sana, Ben, tulilizungumza wiki iliyopita, ni wananchi.
Ndio.
Ehe.
Mhm. Na ndio nilikuwa nataka
Wananchi.
Ehe.
Wananchi.
kuuliza hapo.
Sasa mtazamaji, kwanza umejua ikolojia ya uwekezaji ni kitu gani, walau umeielewa, si ndio? Hapo na nini Lilian, eh?
Naam.
Na mtazamaji pia umeielewa ikolojia ya uwekezaji ambayo inafafanuliwa vizuri na mgeni wetu mbobezi kabisa, mtaalamu wa masuala haya, Bwana Boniface Ndengo.
Ikolojia ya uwekezaji.
Sasa wewe umesikia taasisi za elimu, taasisi za kifedha, umesikia serikali ina nafasi gani na sekta binafsi pia ina nafasi gani, wabunifu humo na nini.
Naam. Naam.
Sasa wewe mwananchi ambaye unatazama kipindi hiki
Naam.
Una nafasi gani
una nafasi gani?
Naam.
Sikiliza kwa makini kabisa.
kwenye ikolojia ya uwekezaji?
Haya, tuambie ikolojia ya uwekezaji hiyo.
Wananchi. Sasa nikwambie hawa ndio in fact wadau
Eh.
Ehe.
muhimu kuliko wote.
Aha, wote hao tuliowataja.
Wananchi hao kina sisi.
Kina sisi tunaitwa umma.
Ehe.
Neno letu moja ambalo tunaingia nalo kwenye wananchi, umma.
Umma linatujumuisha wote. Umma.
Huku Usukumani tunaita wananzengo.
Wananzengo. Very good. Sasa unajua watu hawaelewi kwamba kwa nini hizi taasisi zinazosimamiwa na serikali zinaitwa mashirika ya umma.
Ndio.
Mm.
Umma ndio authority kubwa. Hata ukisoma katiba ya nchi inaeleza kwamba hata mamlaka ya nchi na viongozi na yanatoka kwa nani?
Mm.
Umma.
Mm.
Kwa umma.
Kwa umma.
Sasa umma hawatoi tu mamlaka kwa serikali. Umma mama, ukiwatumia vizuri mpaka na mtaji wanao. Yaani kimsingi umma ndio watu wenye hela.
Ndio. Mm.
Japo tunatofautiana, wako kwenye umma humo kuna watu wana mabilioni na kuna watu wana 20,000 zao, lakini wote ni umma na wote wanakuja kwenye ikolojia ya uwekezaji kama wawekezaji binafsi.
Mm. Lakini wote ni umma huo.
Okay.
Ndio.
Tunawaita wawekezaji binafsi, wawekezaji kama mtu mmoja mmoja.
Binafsi.
Na hawa ndio watu ambao ukifanikiwa kuuza wazo lako wakalielewa. Yaani wewe fikiria kwa mfano wa Tanzania watu wazima tuko milioni 40. Yaani hakuna namna Beni utabuni wazo useme utakosa mtaji wa kutekeleza hilo wazo.
Mm.
Watu, maana una mafinancier, una watu wenye uwezo wa kukupa hela milioni 40.
40.
Isipokuwa wao wanawekeza mahali ambapo kwanza kabisa ukiwaeleza wanaelewa kwamba kweli hapa, maana unajua na wao wana akili timamu.
Ndio.
Unapozungumza wanajua kweli hii biashara hapa kuna tukiweka tutapata faida. Kwa hiyo wanawekeza mahali ambapo kwanza kuna usalama, lakini pili watapata faida.
Ndio.
Faida.
Pesa yao itakwenda na itakaporudi itarudi na mtoto. Nilikuwa nasikia mnaongelea hapa habari za mimba zisizotarajiwa. Yaani mtaji ukienda ukirudi urudi na mimba.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo wawekezaji binafsi ambao tunawaita wananchi ni wadau muhimu sana katika ikolojia. Sasa bahati mbaya sana kwa Afrika, in fact sio hata Tanzania peke yake,
Mm.
Afrika.
Afrika nzima hawa wawekezaji hawajatambuliwa na kupewa elimu ya kutosha wajitambue kama wao ni wadau kwenye ikolojia ya uwekezaji.
Afrika kiujumla. Mm. Mm. Ni wadau. Na ndo kitu ambacho nilikuwa najiuliza, mwananchi ambaye ana shilingi 20,000, 20,000 ndo kipato chake, na anahitaji kujikita kwenye masuala ya ikolojia ya uwekezaji, yaani yeye anafanya kitu gani ili aweze kufaidika hapo, apate hii fursa?
Yes. Naam. Naam. Ya uwekezaji. Huyu mwananchi yeye anafanya kazi yake moja tu.
Ndio.
Yeye ni kuwekeza.
Ah, yeye ni kuwekeza.
Okay.
Kazi yake yeye ni moja.
Mm.
Si hawa wabunifu wameshabuni.
Kuwekeza.
Kwanza serikali zimeweka mazingira kwamba unaweza ukaanzisha kampuni ukaisajili kwamba kampuni ni ya uwekezaji, alafu ukapata leseni.
Ndio. Mm.
Ukishamaliza kuisajili ukapata leseni za mamlaka zinazohusika, ukaanza biashara. Biashara yako tuseme kwa mfano, tutumie mfano, unataka kuanzisha kiwanda.
Ndio.
Kiwanda tu mfano, twende tuseme kule Ukerewe, si watu wana machungwa ya kutosha.
Machungwa, maembe,
Ndio.
Sasa tuseme mbona kama tuna uwezo wa kuzalisha kiwanda, kutengeneza kiwanda cha juisi za Ukerewe, alafu hizi juisi zikatengenezwa vizuri zikauzwa kwenye supermarket za Tanzania, za Afrika Mashariki, Afrika na kokote duniani.
nini safi. Ndio, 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 ndio.
Sasa wewe una mawazo kwamba hiki kiwanda kitahitaji labda bilioni 50
Mm. Na huna.
na hauna. Very good.
Mm.
Unataka bilioni 50 ambazo hauna hata 100.
Mm.
Ukitengeneza lile wazo vizuri, linawekwa katika package ya mfumo wa kampuni.
Mm.
Alafu lile wazo linagawanywa vipande vipande, linauzwa hisa.
Mm.
Linauzwa hisa. Hisa moja tunasema, mara nyingi hisa watu wanaziuza katika vipande vidogo vidogo. Tunasema labda hisa moja itauzwa shilingi 500.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mwananchi mwenye 10,000 anaweza kununua hisa kwenye 500, maana yake akiwa na 10,000 ananunua hisa zake ngapi zile?
Inakuwa 20 nafikiri.
20. Very good. Kwa hiyo mwenye 10,000 atanunua hisa 20, mwenye 50,000 atanunua hisa 100, mwenye 100,000 atanunua hisa 200 kulingana na uwezo wako.
Kulingana na pesa yake.
Alafu hapa yuko mwingine atatoa milioni, mwingine milioni 50 na kadhalika. Kwa hiyo wananchi hawa wajibu wao mkubwa ni kununua hisa kwenye haya mawazo ya kiuwekezaji.
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana sasa kupitia hizi kliniki za uwekezaji sisi tumeona fursa.
Ndio. Kila Jumatano.
Naam, tumeona fursa kubwa sana ambayo tukiitumia hii nchi itajaa viwanda Beni.
Ndio. Ndio.
Hii nchi itajaa mahoteli ambayo yanamilikiwa na wananchi.
Ndio.
Achana sasa na hizi hoteli zinamilikiwa na mtu mmoja. Tunataka sasa mahoteli yanayomilikiwa na wananchi wote. Tunataka makampuni ya ujenzi yanayomilikiwa na wananchi wengi.
Ndio.
Tunataka makampuni ya madini yanayomilikiwa na wananchi wengi.
Wengi.
Tunataka makampuni ya utalii yanayomilikiwa na wananchi wengi.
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 Tunataka makampuni ya kilimo makubwa. Kwa mfano Tanzania ukianza kuorodhesha sekta ya kilimo peke yake unajua ni sekta kubwa. Yaani ashumu kila zao liwe ni kampuni.
Ndio, zaidi ya 70%.
Ndio.
Yaani kwa mfano mahindi ambayo tunataka yaende,
Kahawa, mahindi, mkonge.
Machungwa, kampuni, ndizi, kampuni.
machungwa yawe ni kampuni, vitunguu viwe kampuni, ndizi kampuni, korosho kampuni, parachichi kampuni, viazi kampuni, mihogo kampuni, mtama kampuni.
Maparachichi, sijui kampuni. Tutakuwa tuna kampuni nyingi aise.
Umeona?
Okay.
Maana yake tuna uwezo wa kujaza hii nchi makampuni, lakini makampuni yanayomilikiwa na nani? Na wananchi na umma.
Na umma.
Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya wananchi kwenye masuala mazima ya uwekezaji.
Yeah. Unajua natamani sana leo mtazamaji ambaye anatoka hapa atoke na fursa moja kwa moja. Kuna mtu ambaye ameelewa somo na yuko tayari kwa ajili ya kufanya uwekezaji, lakini hajui utaratibu.
Naam. Naam.
Yaani anajifikiria mimi nafanyaje sasa hapa niweze kuifikia hiyo fursa?
Naam. Okay. Very good.
Na wewe pia una kampuni ya umma.
Na sasa hiyo ndio wajibu ambao Haippa tumeuona tukasema si tusiishie tu sasa kupiga maneno.
Naam.
Mpaka sasa hivi Beni, Tanzania nzima kampuni yetu ya Haippa ndiyo tunaita academy ya kujenga makampuni hayo niliyokuwa nayataja sasa.
Ala.
Na tumeanza na kampuni letu wenyewe kwamba sisi ni kampuni la uwekezaji ambao tumelisajili na tunauza hisa kwa umma.
Ndio.
Tunauza hisa kwa umma ili umma wanunue hisa kwenye kampuni letu, alafu tujenge makampuni mengi. Sasa tukawarahisishia wananchi tukasema badala ya wewe kusubiri ununue hisa za kampuni la machungwa, kununua hisa la kampuni la viazi, ununue hisa za kampuni la miogo, ununue hisa kampuni la mtama, ununue hisa kampuni la madini, nunua tu hisa moja ya Haippa.
Okay.
Alafu Haippa anawekeza kwenye hayo makampuni mengine.
Kampuni.
Wewe utakuwa unafuata, yani ukiona tu kampuni ambayo linafanya biashara ambayo Haippa ni mwanahisa kule, ni mwanachama, maana yake wewe automatically ile kampuni la kwako.
Okay.
Kwa tumekuja na huo ubunifu mkubwa kidogo ambao unawarahisishia Watanzania. Na niwaambie kama kweli uko serious, una 10,000 yako 20,000 ambao unataka kuweka katika mfumo wa uwekezaji, basi tayari una kampuni hapa la umma linaitwa Haippa, ambao sisi tumesema sekta zote za kimkakati ambazo Watanzania hatuna makampuni ya maana tunaingia kule.
Ndio. Okay.
Kwa tunakwenda kwenye madini, tunakwenda kwenye viwanda, tunakwenda kwenye kilimo, tunakwenda kwenye utalii, tunakwenda kwenye nishati, tunakwenda kwenye ujenzi.
Kwenye kilimo.
Na juzi nimesikia serikali pia imetangaza fursa za miradi ya ubia, sekta ya miundombinu. Yaani hii mwendo kasi, Waziri Mbarawa anataka Tanzania iongoze Afrika kuwa na miundombinu bora ya mwendo kasi.
Naam.
Lakini wamesema hiyo miundombinu hawezi kuijenga serikali peke yake, wanakaribisha pia makampuni ya wawekezaji kushirikiana na serikali kupitia tunaita miradi ya ubia au miradi ya pamoja.
Wadau.
Sasa makampuni haya yatakuwa ya aina mbili. Kutakuwa na makampuni ya kigeni, maana kwenye uwekezaji hakuna ubaguzi.
Ndio.
Yaani ni kwamba likija kampuni la Kichina mzee lina uwezo linapewa kazi.
Ndio.
Likija kampuni la South Africa linapewa kazi.
Ninapewa kazi.
Sasa na sisi wa Tanzania tukasema tusibaki nyuma. Tusibaki tu kwa watazamaji, tunaona Wachina wanakuja wanapewa, wa South Africa wanapewa. Na sisi nao tuwe na makampuni yetu.
Ndio.
Kampuni letu mojawapo la uwekezaji kwenye miradi ya ubia Haippa PLC tumeshalitengeneza. Kwa hiyo kama nawe unapenda kuwa mmoja ya washiriki wachezaji kwenye masuala ya ikolojia ya uwekezaji kupitia makampuni ya uwekezaji, basi Haippa tayari ni kampuni la uwekezaji.
Na mtazamaji, basi hiyo kimsingi ndo ikolojia ya uwekezaji. Unajua kuna manufaa makubwa sana ambayo Jumatano Kwa hiyo mtu, na ndio maana tulisema kwamba sisi
Na hii Jumatano mzee italeta mageuzi makubwa sana.
na hicho ndo ambacho tunakihitaji sisi, kwa sababu unajua Mtanzania ukimuuliza kwamba mwekezaji ni nani, atakwambia labda sio China,
Mhm.
Tumezoea kuona wawekezaji kutoka nje ya Tanzania
atakwambia sio Marekani, atakwambia South Africa, atakwambia sio.
Yes.
Kwa nini useme kwamba sisi wananchi ndo
Naam.
ndio
wawekezaji
Mm, mm, mm.
wawekezaji.
tena kwenye makampuni ya umma?
Umma.
Kwa hiyo kama ndugu zetu wamekuja hapa na wanafanya kitu kama hiki, ndio maana sisi tukasema kwamba Jumatano tumeidedicate kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajua kwanza hisa ni nini, unajua uwekezaji ni nini, unajua masuala mazima ya kimaendeleo,
Mm, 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 mm. Naam.
Fursa za uwekezaji.
ili mwisho wa siku tuweze kupata nafasi zaidi.
Naam. Mm.
Sasa tumeshaeleza kimsingi zile dondoo zote ambazo nimezitoa kwenye kipindi kwa siku ya leo kuhusiana na ikolojia ya uwekezaji.
Naam.
Sasa pengine kuna mtu ambaye anataka kujua kwa ufafanuzi zaidi, si ndio?
Mhm. Naam.
Lile anataka ajue kwa urefu zaidi, anataka ajue mafanikio, anataka akupigie simu,
Ndio.
Mhm.
aongee nawe direct.
Ndio.
Hebu mpatie sasa mawasiliano wakati kielekea mwishoni sasa.
Ambaye anaweza kupiga muda wowote.
Aha. Sawa. Sasa ili anipate mimi moja kwa moja, mwananchi anatakiwa apige simu.
Ndio, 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 ndio.
Na unajua anayepiga simu sasa anatakiwa awe katika makundi mbalimbali. Yawezekana anataka kuanzisha kampuni lake ili sisi tununue hisa,
Ndio. Ehe.
Ndio.
anakaribishwa. Au anataka kununua hisa za Haippa ili awekeze kwenye hayo makampuni tuliyosema, anapiga simu.
Ndio, ndio.
Au anataka kurasimisha, tayari ana kampuni anataka kulibadilisha liwe katika mfumo wa kampuni la uwekezaji, anakaribishwa.
Ndio.
Sasa simu zetu ni 0755 0755 947 943.
Ndio.
Unaweza irudia hiyo.
Naam, 0755, huo mtandao wa Voda, 0755 alafu 947 943.
Ehe.
Namba rahisi kabisa, tulijaribu kuichagua 947 943.
Hiyo akikupigia, mtazamaji, hiyo namba ukipiga simu unaongea direct au moja kwa moja na kaka Boniface Ndengo.
Akipiga hiyo ananipata, ila baada ya kipindi sasa.
Vizuri tu.
Naam.
Na haya ambayo ameyasema ikolojia ya uwekezaji atakufahamisha zaidi na ni kwa namna gani unaweza kuwekeza kwenye mashirika mbalimbali hususan ya umma.
Naam.
Ehe. Hiyo ni namba 075.
55 947 943.
Ehe.
Akipiga hiyo ananipata moja kwa moja. Lakini pia nikwambie Beni, tumeandika vitabu vyetu
Ndio.
Ndio.
ambavyo tunavisambaza nchi nzima.
Na kimoja mimi ninacho na nilikisoma.
Yaani hivi ninavyoongea nimetoka Tanga.
Okay.
Yaani unajua ndio nimeingia tu.
Kusambaza vitabu
Yaani ndio kwa sababu hiki kipindi nimelazimika kusafiri kutoka Tanga na nimeingia alfajiri hii 11 kwa ajili ya
Yeah. Ukaja kwenye kipindi.
kwenye kipindi.
kipindi cha uwekezaji.
Kila Jumatano sasa tusipofanya kipindi itakuwaje? Yaani itakuwa shida tupu.
Na mimi nilisema sitaki kukuangusha.
Ndio.
Kwa hiyo tumefungua vitabu vyetu, tumeweka maktaba za Tanga, maktaba ya taifa, ukienda pale unasoma. Tumeweka kitabu chetu maktaba ya Dodoma, ukienda unasoma. Ipo maktaba ya Singida, hivi tunavyoongea sasa hivi ukiingia maktaba ya Singida unasoma.
Ndio.
Ipo maktaba ya Tabora na ipo maktaba ya Dar es Salaam.
Sasa.
Nimeenda ya Mwanza bana, nikakuta kuna maboresho, wamefumua ile kitu wanaboresha.
Ni kweli wanaboresha pale, wanajenga.
Kwa hiyo maktaba imehama, hatujajua imehamia wapi.
Wanajenga pale.
Kwa hiyo ni wasihi wawekezaji wanaopenda kujifunza uwekezaji watembelee maktaba. Lakini tumefungua pia bookshop zetu kwenye mikoa yote, Tanga, Dodoma, Morogoro, Singida, Tabora na hapa Mwanza.
Ndio.
Tayari tuna mawakala ambao wanauza hivi vitabu vyetu vya uwekezaji.
Okay.
Tunataka Watanzania wawe na maarifa makubwa kwenye eneo la uwekezaji.
Uwekezaji.
Maana wakati mwingine pia wanaweza kujikuta huwa wanachanganya betting na uwekezaji. Sasa tunataka waelewe uwekezaji ni nini na betting ni nini.
Na betting ni nini?
Kwa hiyo tumeweka hivi vitabu na tunaendelea kusambaza. Nafikiri Jumatano ijayo hapa nitakuja nitakuambia na maktaba zingine ambazo tumeweka.
Sawa sawa.
Lakini pia ofisi zetu za Dar es Salaam, Mwanza na Musoma, pia ukitembelea unapata huduma za hivi vitabu vyetu na elimu nzima ya masuala ya uwekezaji. Na tumekusudia kabla Beni hujamaliza muda wa kutupatia hizi Jumatano za kuja kuelimisha, tunataka nchi nzima, kila wilaya tuwe tumeigusa.
Ndio.
Okay.
Na tumeshaomba kibali cha TAMISEMI kufungua klabu za uwekezaji shule za msingi na sekondari. Yaani sisi Haippa.
Safi. Safi. Yaani katika vitu ambavyo navipenda sana ni pamoja na hicho.
Sisi Haippa.
Kwa sababu shuleni kule unasikia kuna klabu sio ya mazingira, klabu ya nani ya kuzuia nani masuala mazima ya rushwa, kuna sijui nini.
Naam.
Kuna klabu nyingi.
Lakini klabu za uwekezaji, unajua uwekezaji ni injini.
Kabisa.
Hii miradi mikubwa unayoiona sijui daraja la litazinduliwa mwezi huu, lakini pia ukiona mabarabara mazuri, ukiona sijui ndege, ukiona sijui meli, ukiona sijui SGR na yote hayo ni uwekezaji mkubwa.
Niweke.
Sasa uwekezaji unaotaka sisi watoto wadogo wakuwa wanajua uwekezaji,
Wanajua
Mm.
na ndio maana ya kipindi hiki tena, sio watakuwa likizo, wanaanza likizo, watakuwa wanakiangalia kipindi, tutapata viwekezaji vingine vikubwa sana vya huko mbele.
uwekezaji na Beni. Very good. Na ndio maana nimeweka vile vitabu maktaba.
Wawekezaji wanafunzi.
Na watoto mzee ukiwafundisha wanashika.
Ndio,
Sisi mpaka sasa hivi tuna watoto kama 26 ambao ni wawekezaji.
very good.
Watoto 26 na wanakula gawio kila mwezi.
Au matajiri wa baadaye.
Jana tumetoa gawio la mwezi wa 4.
Mm.
Maana sisi tangu tumeanza day 1 tumesema hatutaki mwekezaji aje kwa kubahatisha. Ile ukiwekeza tu hisa zako zikimaliza siku 30 zinaanza kula gawio.
Mm.
Sasa kwa sababu kampuni bado ni mpya, tumesema gawio letu linatoka kwa njia ya hisa.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa kila mwezi tunatoa hisa mpya juu ya mtaji wako. Alafu tutakapokuja kuanza kutoa gawio la pesa, unapata pesa nzuri kwa
Mm.
Very
ajili ya kuishi. Sasa tumesema moja ya watu tunataka wafaidike na uwekezaji ni
ni watoto.
Mm. Ni watoto.
watoto. Maana hii habari ya watoto kuwa tu wanasomaga tu alafu hawazalishi, pia tunaonekana kama wazazi hatujafanya wajibu wetu.
Wahindi wana mfumo mzuri sana wa kuwatengeneza watoto wao wawe wawekezaji, lakini sisi sasa kina Bernard
Naam.
Mm.
shida kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Ni bora hata umejisema.
Tuhitimishe kaka Boniface.
Haya, sawa, tuhitimishe kwa ufupi.
Nashukuru. Kwa hiyo Beni, nafikiri leo watu wamepata mwanga, na nitumie muda
Naam.
Uwekezaji, ikolojia ya uwekezaji.
ekolojia ya uwekezaji. Nitumie fursa hii sasa kuwakaribisha Watanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Jamani, karibuni Haippa, mfungue account. Tumetengeneza mfumo Beni ambao kila Mtanzania tunataka awe na account ya uwekezaji.
Okay.
Ndio.
Na kwa sasa hiyo account tunaitoa bure.
Mhm.
Akaunti ya uwekezaji inakuwezesha kupata taarifa mbalimbali za uwekezaji, fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini inakuwezesha pia kununua hisa za Haippa ukitaka, inakuwezesha kupata elimu ya uwekezaji. Akaunti ya uwekezaji pia ni ofisi, yani mle unaweza ukatunza pia taarifa zako muhimu zinazohusu masuala ya uwekezaji.
Ya uwekezaji.
Kwa hiyo tumetengeneza Beni kitu kizuri ambacho baadaye na sisi Tanzania tutaingia kwenye orodha ya makampuni yaliyotengeneza mifumo bora ya kuwasaidia watu. Kama vile ambavyo una Gmail yako, tunataka pia uwe na akaunti ya Haippa ya uwekezaji,
Ndio. Sawa.
Sawa sawa.
kwa sababu ni kitu muhimu. Tunawakaribisha Watanzania waje wafungue akaunti ya uwekezaji, ni bure, kusudi haya mambo pia wao wanayapata moja kwa moja kupitia kwenye akaunti zao.
Okay.
Shukrani sana.
Ukumbushe tena namba mara ya mwisho. Ni 0.
Namba yangu ni 0755 947 943.
Haya.
0755 947 943. Akinipigia baada tu ya kipindi ananipata Beni.
Sawa sawa.
Basi sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka tumeitendea haki kabisa ikolojia ya uwekezaji.
Naam, naam, naam.
Mada nzuri hiyo.
Sawa, basi wakati tunamwaga mgeni wetu hapa Bernard, nafikiri tutaenda kwenye mapumziko.
Baadaye tutakuwa na ndugu Astrida Andrew Alois maarufu kama Madam Trida.
Mm.
Sasa unajua kuna jambo moja ambalo ili sasa usilichangie utalichangia wiki ijayo, lakini tuseme tu kwamba mwanamke kumwezesha mwanamke.
Inawezekana?
Kaka Boniface mwenyewe tuandae hiyo mada tuone
Inawezekanaje?
Hiyo mada.
kwa upande wa wanawake pale huwa ni kizungumkuti.
Sasa leo ndo tutajua inawezekanaje.
Na wanawake Beni ukiwafundisha wanaelewa.
Wanashika vizuri.
Haya.
Ndio maana hata hivi vikoba vya wakina mama. Hivyo unajua wanawake ni wawekezaji wakubwa.
Yes, uwekezaji kwa wakina mama wanawezaje?
Sasa hivi tumeshaanzisha sisi, tumeanzisha klabu za wanawake wawekezaji, tumeanzisha pia
Tutajua sasa hapa leo.
Halo.
klabu, yani mzee Beni tuna vitu vingi, tumeanzisha klabu za wanawake wawekezaji.
Wezeshana wenyewe. Mm.
Mpaka sasa hivi nina klabu 4.
Mambo ni mazito sana.
Na nataka kila kata ya nchi hii kuwe na klabu ya wanawake wawekezaji.
Wawekezaji.
Mwingine huyo hapa.
Haya, mambo hayo. Sasa twende kwenye
Mwingine. Kaka Boniface, asante.
Asante Beni.
Mtazamaji, mgeni wetu alikuwa ni kaka Boniface Ndengo.
mm.
Yeye ni mdau mkubwa sana masuala ya uwekezaji, masuala ya hisa, masuala ya maendeleo, anajua mengi mno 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 mno. Kwa hiyo namba yake mpigie simu, usitupigie sisi. Lilian atakwambia kidogo sana, mimi nitakwambia kidogo. Wewe mpigie simu akueleweshe mengi katika kipindi ambacho tumejadili kwa siku ya leo. Tupumzike kidogo Lilian, si ndio?
Mhm. Tutaenda kwenye mjadala mwingine.
Tutakaporejea tutaingia kwenye mjadala wetu wa pili.
Asante sana.
Kaka Ndengo, tunashukuru.
Asante sana.
Tumeitandika iko. Mimi nilikuwa sijui chochote.
Wewe.
Kwenye ekolojia.
Nilikuwa sijui ikolojia ya uwekezaji.
Mimi hapo kwenye kununua hisa hapo. Hapo.
Nimeshakupata.
Ehe.
Basi ukimaliza tu na wewe upige hii namba. Nimeona unaiandika.
Nitampigia. Nimeiandika nitampigia.
Nitampatia pia.
Sawa kabisa.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru Ben.
Sawa, ngoja kimbia.
Kila la heri.
Haya, asante.